Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaelezana faida moja au mbili ambazo ni kubwa kabisa zinazopatikana katika sura hii nitakayokueleza hapa. Inshallah khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi hizi sura ambazo tunazieleza na hizi faida ambazo tunazitoa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khairi, atulipe ujira wake kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema, wa an Ali karramallahu wajhiya, hadithi imetoka kwa Saidina Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr ba'da al-isha, mtu yeyote atakayesoma hii inna anzalnahu fi lailatul qadri baada ya sala ya Isha sab'a marat, ukaisoma mara saba hii baada ya sala ya Isha, basi afaa Allahu min kulli bala'in, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga mtu huyo na kila balaa lililokuwepo katika ulimwengu. Ukiisoma mara saba hii baada ya sala ya Isha inna anzalnahu, basi Allah atakukinga na mabalaa yote katika huu ulimwengu. Lakini pia sio hilo tu, wadaa lahu 70,000 malakum bil janna, na siku ya Kiyama malaika 70,000 watakuita peponi, njoo peponi, ingia peponi na sisi malaika. Siku ya Kiyama ukisoma hii inna anzalnahu mara saba baada ya salatu isha, Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na kila mabalaa, na malaika 70,000 siku ya Kiyama watakuita njoo peponi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume akasema, waman qara'aha yawmal jumaa qabla salati thalathat marrat, na mtu yeyote atakayesoma sura hii siku ya Ijumaa kabla ya swala ya Ijumaa ukasoma mara tatu, basi kataballahu lahu minal hasanati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia mema biadadi man salla aljumaa fi dhalika alyawmi, kwa idadi ya Waislamu wote walioswali Ijumaa katika siku hiyo ya leo. Ukisoma sura hii mara tatu kabla ya swala ya Ijumaa, iwe ni saa 5, iwe ni saa 4, iwe ni saa 6, lakini kabla watu hawajaswali Ijumaa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu kwa Waislamu wote, idadi yote walioswali Ijumaa dunia nzima. Sasa ukipiga Waislamu dunia nzima kwa siku hiyo, ni Waislamu wangapi wameswali Ijumaa? Basi hizo ndio thawabu atakazokulipa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakapoisoma sura hii mara tatu kabla swala ya Ijumaa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tuzipate fadhila za swala hii na tuzipate fadhila za sura hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.